Karibu sana katika sehemu ya 38 ya simulizi hii nzuri itwayo Yasinta Waniliza. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Lovi Pius Kajogoo anayepatikana kwa simu nambari 0757238304 na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda. Simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment wanaopatikana kwa simu nambari 0712 505163. Unaweza kuipata simulizi hii na nyinginezo nyingi zinazoandaliwa na Simulizi Mix Entertainment kwa kudownload application ya Simulizi Mix Play Store bure kabisa, au kwa kutembelea na kusubscribe katika YouTube channel zetu za Simulizi Mix pamoja na Simulizi Mix 5 in 1. Lakini pia usisahau kabisa kutufollow katika peji yetu ya Simulizi Mix. Sehemu tuliyopita tuliishia pale ambapo Richard akiwa anataka kumtoa macho Yasinta, ghafla sauti ya mama yake ilitokea. Je, nini kitaendelea? Kwa hayo pamoja na mengine mengi, basi niko tayari kukusogeza karibu na sehemu hii itwayo Yasinta Waniliza. Hatimaye sauti ile ilitoweka tena kwa mara ya pili, na ndipo Richard akasema, hapana, hapana, siwezi kubali. Yasinta kaniliza sana. Leo lazima na yeye awe kipofu ili tuone kama hao wanaume wanaomdanganya watampenda tena. Yasinta alikuwa ameshalia sana sana mpaka jasho likawa linamchuruzika kwa wingi sana. Ndipo Richard akainua tena kisu juu huku akimwambia Yasinta kwamba nakuomba usali sala zako za mwisho. Richard alishitushwa tena kwa mara ya tatu na ile sauti ya mama yake. Awamu hii sauti ile ilisikika ikizungumza kwa upole sana. Richard alisikia maneno haya kutoka katika sauti ile. Mwanangu, nisikilize mimi mama yako. Anguai huanguliwa. Namaanisha kwamba yote yule anayemtendea mwingine jambo fulani huenda akatendewa jambo hilo hilo na yeye kwa mwingine. Kwa hivyo mwanangu, we mwache. Mwenyezi Mungu ndiye atakayelipa dhidi ya ubaya wote huo mkeo aliyokutendea. Mwanangu Richard, kumbuka kwamba siku zote abebwaye hujikaza. Namaanisha kwamba anayesaidiwa sharti atie bidii ili apate heri ya fanaka. Sasa mkeo umekuwa ukimsaidia mara nyingi sana, lakini ameshindwa kujikaza kuwa mwaminifu tu kwako. Mwanangu Richard, sina uhakika kama unajua kwamba adhabu ya kaburi haijuai maiti. Aliyefikwa na shida fulani ndiye tu anaelewa ugumu wa shida hiyo. Najua kabisa mwanangu, utakuwa unajua fika maumivu ya kumpata mpenzi au mke asiye mkweli katika mahusiano, kwa sababu maumivu yake ni makali sana, kama vile umeunguzwa na moto. Mwanangu Richard, hebu nyamaza, acha kulia na kisha weka hicho kisu chini. Usifanye hilo jambo unalotaka kulifanya. Mwanangu, kumbuka kwamba adui yangu kapo, mnyanyue. Naomba unisikilize kwa makini mwanangu. Usiwe na mazoea ya kulipa kisasi au kuwatendea wenzako maovu. Najua kwamba umekuwa na roho ya huruma sana mwanangu. Wapo waliokuita mume bwege. Kuna wengine walikutukana na kukuona wewe ni mjinga kwa sababu kila siku umekuwa ukitoa msamaha kwa mke wako. Na kuna baadhi walikudhihaki kwa kusema kwamba dunia nzima mwanamke ni Yasinta tu. Lakini yote hayo ulivumilia. Pole sana mwanangu. Lakini sitoacha kukwambia kwamba akili ni nywele, kila mtu ana zake. Namaanisha kwamba kila mtu ana hekima kadri ya kiwango chake mwanangu. Sio rahisi mtu kufikiria kama mwingine, kwa sababu mitazamo na fikra huwa tofauti tofauti kabisa. Kwa hivyo hata mkeo pia ana mtazamo wake tofauti na kuamini mapenzi ni pesa, na umbo lake lile kubwa na zuri ndio linalompa kiburi mpaka kufika hatua ya kukutesa wewe mwanangu.
Mwanangu, nimezungumza sana, hatimaye kinywa kimechoka kufunguka tena. Lakini naomba nikwambie mwanangu, huyo mkeo ana ila ya kikwapa, kunuka pasipo kidonda. Kwa hili mwanangu. Sauti ile ilipotoweka, Richard ilibaki akishangaa huku mwili mzima ukitetemeka. Alianza kujiuliza maswali. Moyo unaniuma sana nikifikiria juu ya kifo changu. Yaani siku hiyo nitatapatapa mithili ya samaki atolewapo majini, tena kwa maumivu makali sana. Nitahangaika sana mithili ya ndege aliyetumbukia mtegoni. Kwa nini lakini Richard mimi nimekuwa kulialia kama nzi utandoni mwa buibui? Wakati Richard akiwa amezama katika lindi hilo la mawazo, mikono ilizidi kutetemeka mpaka kisu kikadondoka. Ndipo Yasinta akamsukuma Richard pembeni, kisha yeye akasimama na kuanza kukimbia, ila akawa amedondosha ufunguo wa dukani pale ndani. Richard aliendelea kuzungumza na nafsi yake, maana tayari ilikuwa imeshafika usiku. Hakika Richard, mimi natamani kuona tena, natamani kutazama, natamani kuziona fahari za ulimwengu. Tazama nilivyokonda, sina hata ule mvuto kama binadamu wa kawaida. Yaani saizi kila pumzi ninayovuta inanukia mateso makali dhidi yangu. Ni heri waliotangulia mbele za haki, maana huku hakuna manyanyaso kama haya yanayopata mimi hapa duniani. Mwanangu Justina, nimekukumbuka sana kiukweli. Endelea kupumzika kwa amani na raha ya milele Mwenyezi Mungu akupatie. Hatimaye Richard usingizi ulimchukua mpaka asubuhi. Masaa yalizidi kusonga mbele mpaka pale kulipopambazuka na kuitwa asubuhi. Richard alikuwa tayari kashaamka na kuna kijana mmoja ambaye Richard alimtafuta ili aweze kumsaidia kazi. Ilipofika mida ya saa 5 kamili za asubuhi, yule kijana alipewa funguo aende akafungue duka, maana toka Yasinta akimbilie kwa Marabu alikuwa hajawahi kabisa kufungua duka. Richard alitoka nje na kukaa katika jiwe ili aweze kuota jua kutokana na hali ya ubaridi iliyokuwepo siku ile, lakini muda wote alikuwa mwenye huzuni sana. Ndipo alianza kukumbuka kipindi alipokuwa shule ya msingi. Alikuwa ni mtu mwenye furaha sana, alipendwa na walimu karibia shule nzima, na hiyo ilikuwa ni kutokana na tabia yake kuwa njema. Alikuwa anakumbuka michezo aliyocheza na rafiki zake, hasa ule wa kujificha. Kiukweli alikumbuka mengi sana ambayo yaliweza kumtoa machozi pasipo kupenda. Richard aliendelea kuonekana mwenye kusononeka. Richard aliendelea kuonekana mwenye kusononeka sana ndani ya moyo wake. Ndipo akaanza kusema, zamani kipindi sijawa kipofu, nilikuwa nikiliona jeneza tu, nikawa nakumbuka kwamba kumbe kifo kipo, lakini kwa sasa siwezi kuona tena, labda mpaka nilishike kabisa. Daise, yani nikifikiria kwamba duniani hapa sisi wote ni wasafiri tu, kwamba ipo siku wote tutarejea kwa Muumba, naumia sana. Natamani kila siku nishinde katika nyumba za ibada mpaka mauti yanifike, lakini nimemkumbuka sana mke wangu Mama Justina.
Na huo ndio mwisho wa sehemu hii ya simulizi hii nzuri iitwayo Yasinta Waniliza. Je, nini kitaendelea? Kwa hayo pamoja na mengine mengi, basi usikose kuungana nami katika sehemu ijayo ya simulizi yetu nzuri iitwayo Yasinta Waniliza. Lakini pia usisahau kusubscribe katika YouTube channel zetu za Simulizi Mix pamoja na Simulizi Mix 5 in 1, kwa sababu huko pia tuna story nyingi sana ambazo zipo zinaandaliwa na nyingine inawezekana pia ukawa unafurahia kuzisikia hapa. Kwa hivyo subscribe sasa hivi ili uwe wa kwanza kabisa kuweza kuzipata story zetu na nyingine nyingi ambazo tunaendelea kuziweka hapa ndani ya Simulizi Mix Entertainment. Mimi naitwa Felix Mwenda, na mimi na wewe tena tukutane katika sehemu ijayo ndani ya Yasinta Waniliza.